Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Agosti 3 ya mwaka 2024. Kama unavyotazama hali ya uwanja asubuhi hii ya leo, hali ya uwanja iko njema kwelikweli asubuhi ya leo, mawingu kidogo, lakini hali inaridhishwa kutokana na hali ya hewa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mazingira yako swafi kwelikweli, uwanja umependeza. Nje ya uwanja kama unavyotazama hapo, uwanja ukiwa umependezeshwa na bendera hizi, bendera nusu, wanasema bendera ya za wadhamini wao na pamoja na nembo yao ya wekundu Msimbazi Simba. Lakini kwa wafanya biashara nao pia wako hapa kwa kujiandaa kuelekea hapo baadaye kwenye kilele cha siku ya Simba Day, miongoni mwa siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kutoka uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ya siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa mojawapo ni leo. Watu asubuhi hii ya sasa hivi navyozungumza, watu wameshaweza kujisogeza sogeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuja kusherehekea siku yao ambayo ni kilele cha Simba Day. Mashabiki ni wengi kwelikweli ambao wameweza kujitokeza hapa na wako tayari kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki, mchezo ambao wataenda kuwakutanisha APR, moja ya vilabu bora kwelikweli na moja ya vilabu vigumu kwelikweli. Hawa waliweza kukutana kule visiwani Zanzibar katika mchezo ya Muungano. Simba wao kaibuka na ushindi katika mchezo huo. Sasa wameenda kualika hapa ni uwanja Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hayo ni maboksi ambayo ya urembo ambao Simba wenyewe wameona kabisa hapa ni sehemu inapaswa kuweka urembo wa aina hii. Uwanja uko njema kweli kweli. Hapa rangi inayoonekana kwa hivi sasa ni rangi nyeupe na nyekundu. Uwanja kama unavyoutazama kwa nje uko vizuri kweli kweli, kijua bado hakijaweza kujitokeza na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nilikwambia mara kwanza, wafanya biashara wako wengi kweli kweli, wameshaweza kujumuka asubuhi hii ya leo kuja kutafuta riziki ya kwa namna moja ama nyingine. Hapo ni lango kuu la Benjamin William Mkapa. Unaowatazama hapo sio wapita njia, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walioweza kufika asubuhi ya leo. Kama unavyotazama picha hapo, lango hilo la kuingilia, lango likiwa limewekwa bango kubwa kweli kweli la ubaya ubwela, lakini pia na bendera fupi, bendera ndogo ndogo umezungushwa uwanja mzima. Hapa ni rangi nyekundu na nyeupe inayo wakilishwa katika dimba hili. Hayo ni magari waliotoka mikoani mbalimbali, nao pia wameshaweza kufika asubuhi hii ya leo. Mashabiki ndio hao, wengine sasa wakisubiria. Makundi mengi ya watu walioweza kujisogeza hapa. Makundi ya watu ni wengi kweli kweli, wengine wakisimama na kusubiria mageti yatafunguliwa muda gani ili na wao waende kwenda kumtazama ama kwenda kuitazama klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mapokeo ya mashabiki wa Simba asubuhi hii ni makubwa kweli kweli. Imagine hii ni saa 12 za asubuhi. Imagine ikifika saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 itakuwa ni aina ya watu gani walioweza kuhudhuria. Hilo ni tawi la Simba Kilapula mkoani Tanga, nao pia wameshafika hapa, bendera yao hiyo, flagi hiyo ikiandika ubaya ubwela, huku logo ya wekundu wa Msimbazi ya Simba ipo katikati kwa kusubiria. Hao ni wakali wa biriani Mbuyuni, ubaya ubwela, wameshafika hapa nao pia wakisubiria taratibu ya hapo baadaye, milango tena kufunguliwa saa ngapi. Hili ni tawi la Simba Iringa, ubaya ubwela, na nikwambie tu kila gari iliyofika hapa imeandikwa ubaya ubwela. Tafsiri yake ile slogan yao imeenda mjini kwa lugha nyepesi kweli kweli, imeenda mjini. Hili ni tawi la Mombo Simba Sports Club, tawi la Mombo nao pia limeshaweza kuwasili hapa na wako tayari kwenda kusubiria. Hao ni mashabiki wa Simba Wako tayari sasa kusubiria hapo baadaye. Hili ni hatukurupuki tawi la Simba Iringa Mafinga hiyo, wako hapa nao pia wakisubiria utaratibu hapo baadaye utaenda kuanzwa kwa muda gani. Mabango mbalimbali, matenti ama maturubai, nao pia wafanya biashara wako hapa kwa ajili ya kusubiri kupata riziki. Hayo ni wadhamini Mbet, nao pia wako hapa wakiwa wameweka jukwaa lao kwa kusubiria ile hamsha hamsha itakayoenda kuanza hapo baadaye. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio yote yanayotokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mambo yako njema kweli kweli. Leo ni Agosti 3 ya mwaka 2024 kutoka dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni kilele cha Simba Day, miongoni mwa siku ambayo ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Leo moja ya siku ambayo ikiwa imesubiriwa na mashabiki wengi wa klabu ya Simba. Wafanya biashara nao bodaboda wako hapa kwa ajili ya kuwasogeza watu mahala fulani na kwenda mahala fulani. Hii ni moja ya fursa ambayo Simba wameenda kuitoa kwa wafanya biashara bodaboda, pia wameenda kutolewa. Makundi ya watu yako njema kuanzia katika dimba la Uhuru hapa uwanja. Hizo ni bendera na flagi ambazo zimeweza kuzungushwa uwanja mzima kuanzia hapa kwenye barabara ya Makutano, barabara inayotokea Buguruni na Ubungo inayoenda kuungana na barabara ya Uhasibu na barabara inayotoka Kariakoo na barabara inayotokea kule Posta na barabara inayotokea Kigamboni. Mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Bendera zimezungushwa uwanja mzima kuanzia uwanja wa Uhuru na kwenda katika uwanja mkubwa wa Benjamin William Mkapa kwa lengo la kuweka mambo sawa na kuweka mambo swafi kwelikweli kutoka hili dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Mpekuzi.com, to follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia BM News TZ. Tembelea pale kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili kuweza kupata habari mbalimbali siku hii ya leo kutoka hapa dimba la Benjamin William Mkapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote kuanzia asubuhi hii ya leo mpaka pale itakapokuwa tamati ya matangazo haya kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Cha kufanya subscribe hapo ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila subscribe hapo mambo twende sawa kabisa kabisa. Hiki ni kilele cha Simba Day na leo ikiwa ni Agosti 3 ya mwaka 2024 ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa asubuhi hii ya leo ikiwa ni Agosti 3 ya mwaka 2024. Kama unavyotazama hali ya uwanja asubuhi hii ya leo, hali ya uwanja iko njema kwelikweli asubuhi ya leo, mawingu kidogo, lakini hali inaridhishwa kutokana na hali ya hewa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mazingira yako swafi kwelikweli, uwanja umependeza nje ya uwanja kama unavyotazama hapo, uwanja ukiwa umependezeshwa na bendera hizi, bendera nusu wanasema bendera ya za wadhamini wao na pamoja na nembo yao ya wekundu Msimbazi Simba. Lakini kwa wafanya biashara nao pia wako hapa kwa kujiandaa kuelekea hapo baadaye kwenye kilele cha siku ya Simba Day, miongoni mwa siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kutoka uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ya siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa mojawapo ni leo. Watu asubuhi hii ya sasa hivi navyozungumza, watu wameshaweza kujisogeza sogeza katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kuja kusherehekea siku yao ambayo ni kilele cha Simba Day. Mashabiki ni wengi kwelikweli ambao wameweza kujitokeza hapa na wako tayari kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa kirafiki, mchezo ambao wataenda kuwakutanisha APR, moja ya vilabu bora kwelikweli na moja ya vilabu vigumu kwelikweli. Hawa waliweza kukutana kule visiwani Zanzibar katika mchezo ya Muungano. Simba wao kaibuka na ushindi katika mchezo huo. Sasa wameenda kualika hapa ni uwanja Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hayo ni maboksi ambayo ya urembo ambao Simba wenyewe wameona kabisa hapa ni sehemu inapaswa kuweka urembo wa aina hii. Uwanja uko njema kweli kweli. Hapa rangi inayoonekana kwa hivi sasa ni rangi nyeupe na nyekundu. Uwanja kama unavyoutazama kwa nje uko vizuri kweli kweli, kijua bado hakijaweza kujitokeza na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Nilikwambia mara kwanza wafanya biashara wako wengi kweli kweli, wameshaweza kujumuka asubuhi ya leo kuja kutafuta riziki ya kwa namna moja ama nyingine. Hapo ni lango kuu la Benjamin William Mkapa. Unaowatazama hapo sio wapita njia, hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba walioweza kufika asubuhi ya leo. Kama unavyotazama picha yapo lango hilo la kuingilia, lango likiwa limewekwa bango kubwa kweli kweli la ubaya ubwela, lakini pia na bendera fupi, bendera ndogo ndogo umezungushwa uwanja mzima. Hapa ni rangi nyekundu na nyeupe inayo wakilishwa katika dimba hili. Hayo ni magari waliotoka mikoani mbalimbali, nao pia wameshaweza kufika asubuhi hii ya leo. Mashabiki ndio hao, wengine sasa wakisubiria makundi mengi ya watu walioweza kujisogeza hapa. Makundi ya watu ni wengi kweli kweli, wengine wakisimama na kusubiria mageti yatafunguliwa muda gani ili na wao waende kwenda kumtazama ama kwenda kuitazama klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mapokeo ya mashabiki wa Simba asubuhi hii ni makubwa kweli kweli. Imagine hii ni saa 12 za asubuhi. Imagine ikifika saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 itakuwa ni aina ya watu gani walioweza kuhudhuria. Hilo ni tawi la Simba kila pula mkoani Tanga, nao pia wameshafika hapa, bendera yao hiyo, flagi hiyo ikiandika ubaya ubwela, huku logo ya wekundu wa Msimbazi ya Simba ipo katikati kwa kusubiria. Hao ni wakali wa biriani Mbuyuni, ubaya ubwela wameshafika hapa nao pia wakisubiria taratibu ya hapo baadaye, milango tena kufunguliwa saa ngapi. Hili ni tawi la Simba Iringa, ubaya ubwela, na nikwambie tu kila gari iliyofika hapa imeandikwa ubaya ubwela. Tafsiri yake ile slogan yao imeenda mjini kwa lugha nyepesi kweli kweli, imeenda mjini. Hili ni tawi la Mombo, Simba Sports Club, tawi la Mombo, nao pia limeshaweza kuwasili hapa na wako tayari kwenda kusubiria. Hao ni mashabiki wa Simba, wako tayari sasa kusubiria hapo baadaye. Hili ni Hatukurupuki, tawi la Simba Iringa Mafinga hiyo, wako hapa nao pia wakisubiria utaratibu hapo baadaye utaenda kuanzwa kwa muda gani. Mabango mbalimbali, matenti ama maturubai, nao pia wafanya biashara wako hapa kwa ajili ya kusubiri kupata riziki. Hayo ni wadhamini Mbet, nao pia wako hapa wakiwa wameweka jukwaa lao kwa kusubiria ile hamsha hamsha itakayoenda kuanza hapo baadaye. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, BM News tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio yote yanayotokea hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mambo yako njema kweli kweli. Leo ni Agosti 3 ya mwaka 2024 kutoka dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni kilele cha Simba Day, miongoni mwa siku ambayo ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli. Leo moja ya siku ambayo ikiwa imesubiriwa na mashabiki wengi wa klabu ya Simba. Wafanya biashara nao bodaboda wako hapa kwa ajili ya kuwasogeza watu mahala fulani na kwenda mahala fulani. Hii ni moja ya fursa ambayo Simba wameenda kuitoa kwa wafanya biashara bodaboda, pia wameenda kutolewa. Makundi ya watu yako njema kuanzia katika dimba la Uhuru hapa uwanja. Hizo ni bendera na flagi ambazo zimeweza kuzungushwa uwanja mzima kuanzia hapa kwenye barabara ya Makutano, barabara inayotokea Buguruni na Ubungo inayoenda kuungana na barabara ya Uhasibu na barabara inayotoka Kariakoo na barabara inayotokea kule Posta na barabara inayotokea Kigamboni, mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Bendera zimezungushwa uwanja mzima kuanzia uwanja wa Uhuru na kwenda katika uwanja mkubwa wa Benjamin William Mkapa kwa lengo la kuweka mambo sawa na kuweka mambo swafi kwelikweli kutoka hili dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Mpekuzi.com, to follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia BM News TZ. Tembelea pale kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili kuweza kupata habari mbalimbali siku hii ya leo kutoka hapa dimba la Benjamin William Mkapa. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote kuanzia asubuhi hii ya leo mpaka pale itapokuwa tamati ya matangazo haya kutoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Cha kufanya subscribe hapo ili kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Bila subscribe hapo mambo twende sawa kabisa kabisa. Hiki ni kilele cha Simba Day na leo ikiwa ni Agosti 3 ya mwaka 2024. BM News TZ tuko hapa kwa kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa. Mimi naitwa Mpekuzi.com.